Wizara ya Madini.
Salamu ya Rais, mama anasema hivi, wachimbaji wadogo waangaliwe, walelewe, wasaidiwe ili watoke kwenye uchimbaji mdogo waende kwenye uchimbaji wa kati na baadaye wawe wachimbaji wakubwa, waondolee mbali umaskini. Hiyo si salamu njema jamani? Ndio maana nimekuja hapa ili tuweze kuwasaidia. Ni lazima kwanza tuanze kwa kuona shughuli mnazozifanya na jinsi mnavyozifanya. Nimeshatembea katika maeneo mbalimbali leo, na hapa tulipo sasa hivi ndipo mahali ambapo nadhani tunahitimisha, au kuna senta nyingine? Nimejionea mambo mawili makubwa ambayo lazima niwaambie. Jambo la kwanza, nimeshuhudia teknolojia mnayotumia kuchakata hii chumvi kwamba ni teknolojia duni, teknolojia ya kizamani ambayo mlirithi kwa mababu, si ni kweli? Kwa hiyo hamjawahi hata kupata wataalamu waliokuja na namna nzuri ya kuvuna hii chumvi kwa ufanisi zaidi, si ni kweli? Kwa hiyo mimi leo naondoka na hiyo kwamba tukaangalie sisi kama Wizara ya Madini, tukajipange namna ya kuja kutoa elimu na kutoa teknolojia mbadala wa namna nzuri zaidi ya kuzalisha chumvi hii. Hilo ni la kwanza. La pili ambayo nimejionea, nishati ya kuzalisha chumvi hapa ni nishati ya kuni. Tena nathubutu kusema nimeona kuni mbichi zimekatwa kuja kufanyiwa hiyo biashara hapa. Hivi mnajua madhara ya kukata miti? Mnataka jangwa hapa? Hatutaki jangwa. Na mimi sipendi kuona kuni mbichi zimeletwa kuja kufanyia hii biashara. Sisi serikali ni moja. Wenzangu wa maliasili na utalii wangekuja hapa, watu wa misitu wasingefurahi kuona kuni mbichi inakatwa kuja kufanyia hii biashara. Na ninataka kuamini kwamba pengine mnapewa vibali, kwa hiyo ni kuni ambayo mmepewa na maafisa misitu katika eneo hili. Na hilo kama linafuatwa, basi ijulikane kwamba hakuna ukataji wa ovyo katika eneo hili. Lakini sisi kama wizara tumejipanga, ni swala la muda tu. Muda sio mrefu sana tutaweka mitambo ya kuchakata nishati mbadala inayotokana na makaa ya mawe. Siku hiyo mitambo itakapofika nchini na kusimikwa, badala yenyewe kuja kutumia kuni kuyeyushia chumvi hapa, utakuwa unachukua gunia lako la mkaa wa mawe yaliyotengenezwa kwa matumizi ya nyumbani, ukiweka hapo tu ukajaza jiko ile, unapikia kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, tena kwa gharama nafuu. Hiyo ndio kazi ambayo Mama Samia alitaka tumsaidie, kwamba mkaangalie namna ya kurahisisha uwekezaji wa wachimbaji wadogo kwenye sekta ili wapate faida kubwa zaidi. Lakini mpaka hiyo teknolojia ya kutumia makaa ya mawe itakavyowafikia, na watoa tahadhari kwa matumizi ya misitu, matumizi mabaya ya kukata miti mibichi kuja kufanyia uchakataji wa chumvi. Nikija kwenye changamoto zenu, mbunge mwenyewe alishaniambia changamoto kubwa ni mbili. Ya kwanza amesema hatujui kwenye bonde hili chumvi inayopatikana ni kiasi gani. Kwa hiyo tungetaka tujue. Na kwa nini tunataka kujua? Tunaweza tukawapata wawekezaji wakubwa, lakini hawawezi kuja kuweka rasilimali kubwa kuzalisha hii chumvi bila kujua kwamba iko ya kutosha na ambayo wakiweka gharama itarudisha. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kutaka kujua kiasi. Lakini ili basi tuweze kujua, tukishajua kiasi, maana tuko hapa kuangalia namna ya kuanza upimaji wa chumvi iliyoko chini ya ardhi hapa, tunahitaji pia kujua ubora wake, ili wawekezaji wakubwa waje, watataka kujua kwamba je, hiyo chumvi ni bora? Ubora wake ni wa kiwango gani? Unafaa kwa matumizi ya binadamu bila madhara? Unafaa kuuzwa ndani na nje ya nchi? Tutafute masoko. Tukishapata hayo majibu, ambayo ndio dhamira ya ziara hii, tukawapata na wawekezaji wakaja kutaka kuwekeza hapa, ninyi sasa, na hasa hapa ambapo kuna kikundi kilichoundwa mahususi kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya chumvi, mnaingia ubia na mwekezaji, mnachukua asilimia yenu kadiri ya makubaliano, na yeye kwa sababu ndiye atatoa gharama yote ya uzalishaji, kila mtu sasa atakuwa anavuna kutokana na ile hisa ambayo amepata kwenye ile kampuni ya uchimbaji. Ukajikuta kwamba kama ulikuwa unauza mifuko 50 na kupata hela ya mifuko 50 kwa mwezi au kwa mwaka au hata kwa wiki, unapata mara 10 ya hiyo. Kuna ubaya hapo?
Wawekezaji kazi yao sio kuja kumiliki, wao ni kuja kuwasaidia izalishwe kwa wingi, wao wapate faida na ninyi mpate nini? Faida. Kwa hiyo tumekuja ili tuone kama hapa chumvi iliyopo ni kiasi gani na ubora wake umefananaje. Lakini wakati tunaelekea kwenye utaratibu huo, maana niko na wataalamu hapa na watarudi kuja kuchukua sample za chumvi hapa, watafanya na vipimo vya msingi kujua upatikanaji wa chumvi uko kwa wingi kiasi gani hapa. Tunataka kuendelea kuhimiza ninyi sasa wanachinangali na watu wa kata hii mjiunge kwenye vikundi vya wachimbaji wadogo kama ambavyo hapa tayari kuna kikundi. Visajiliwe, vikate leseni, na sisi tutatuma wataalamu waje waendelee kutoa elimu sasa. Elimu ya uchimbaji salama, utunzaji wa mazingira na namna bora ya kusimamia hii biashara iweze kuleta tija zaidi. Lakini kutokana na changamoto ambazo mmeniambia, moja ambalo nataka kulitolea maagizo hapa hapa kwa wanaohusika ni hili la kuuziana chumvi kwa ndoo, na mtu anakuja na ndoo tatu zikiwekwa kwenye aina ya ndoo inageuka inakuwa ndoo ngapi? Mbili. Upunjaji wa aina hiyo Mama Samia hataki kusikia. Kuanzia leo, na ninamwagiza afisa madini wa mkoa akatafute mzani, alete mzani aweke hapa, na aje pia na bei elekezi ya kila kilo ya chumvi. Bei elekezi ya kila kilo ya nini? Ambayo haiwezi kuja chini ya bei mnayopata sasa hivi kwa debe la kawaida, wala kwa hilo debe linalowekwa mpaka linakuwa lumbesa. Hakuna kupunjwa wachimbaji wadogo wa chumvi. Tunataka wapate thamani ya jasho lao. Sawa? Ingelikuwa heri leo huu mfuko wa kilo 50 nao uona hapa au kilo 25, tukishajua bei elekezi, ukishajaza mfuko tunajua ni kilo 25, bei inajulikana, unapewa pesa inayolingana na kilo 25. Sio kilo 30 au debe tatu zinachukuliwa kwa kilo 20. Haikubaliki hiyo.
Taasisi yenye mamlaka ya kupanga bei elekezi ya madini yote ni Tume ya Madini, na kwa sasa hivi tumekuwa tukifanya vikao kwa kila robo muhula, kila miezi mitatu kwenye mwaka.
Kila miezi mitatu.
Kwa hiyo tunakaa mara nne kwa ajili ya kuangalia bei ya madini yote ikiwemo na chumvi. Na kwa kikao cha mwisho ambacho tuliketi, kutokana na maoni ya wadau, ilionekana kabisa kwamba chumvi ya kwetu sisi bei yake kwa tani moja ni shilingi 100,000. Maana yake ni kilo 1000 ni shilingi 100,000. Sasa kwa sababu mara nyingi tunapoweka hizi bei tunaweka misingi ya namna gani tutakuwa tunakusanya zile tozo za serikali, ikiwa na maana ya mrabaha kwenye chumvi wa 3% kutokana na wale wanaosafirisha chumvi. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri, wiki ijayo siku ya Alhamisi tuje tuketi kwa wadau wa pande zile zote mbili kwa eneo hili peke yake kwa ajili ya kuona sasa hawa kwa sababu yule anaye tunapopanga ile bei mara nyingi ni kama ni global, kama ambavyo bei ya dhahabu kwamba tunachukulia ile bei ya soko la dunia. Kwa ile na yenyewe inakuwa inawezekana pengine kwenye practicability sasa kwa wachimbaji wadogo isiweze kufanya kazi vizuri sana, lakini tukija kukaa na pande zote, wale wanaonunua na wanaozalisha, tunaweza tukawa na bei nzuri ya pamoja ambayo ndio tutakuwa tunaenda nayo kwa wakati wote. Kwa hiyo siku ya Alhamisi, kwa sababu siku ya Jumatatu na Jumatano tuna vikao vya DMCCs vya ufungaji wa migodi kwenye migodi ya Sunshine na Pubo wilaya ya Iramba na Mkalama, tupate nafasi ya kuhudhuria vile vikao. Alhamisi tuje hapa tukae na wadau wa pande zote mbili na tumuombe Mheshimiwa Diwani. Bahati nzuri mimi amekuwa akinisumbua sana tangu tunaanza kuja kutoa elimu kwa ajili ya kuunda ushirika na tulivyoendelea mpaka tulivyopata na vitabu, na sasa hivi hawa wanaposti tayari ushirika huu wa hapa. Kwa hiyo watusaidie kualika wadau wote, wale wanaonunua na wale wanaozalisha chumvi kwenye kata nzima. Sasa tukutane hapa makao makuu ya kata, tulijadili hilo, tuanzishe bei ya pamoja. Hiyo bei sasa ndio tuwe tunaenda nayo kwenye hili eneo letu kwa ajili ya kuuza na wale wa kununua.
Wizara ya Madini. Wizara ya Madini.